Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Septemba tarehe 4, 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Nichukue nafasi hii niweze kukualika tuweze kutazama magazeti katika kurasa mbalimbali za mbele. Basi hii ni Jepson Paul TV, basi naomba niweze kukualika. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Simba yanasa fainali ya Mwarabu, Robertinho ajifungia kulisoma, achekelea Luiz kukata kilo. Bwana, gazeti hili linasema Gamondi noma ataka mmoja Yanga Sport na asema kazi bado kabisa, awamaliza wa Sudani mapema kabisa. Man U pia haiuzwi, Stars wana jambo lao huko na wagosi wa mtema za hela. Minziro aanza na mabeki. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti lingine gazeti la Machinga Sport ambapo nasema Yanga waanza kujifua kwenda Kigali kuichapa Al Merrikh. Arsenal yaifumua Man United 3-1 Emirates. Na gazeti lingine gazeti la Machinga ambalo nasema Lissu akwa kisiki Bunda. Samia awapa wananchi tiketi kupeleka kero ofisi za umma. Majaliwa asema serikali inatambua mchango wa madhehebu ya dini. Katika gazeti la michezo Mwanahabari ambapo nasema Injinia Hersi apiga hesabu kali Yanga ligi ya mabingwa Afrika ligi kuu. Asema Arsenal yaichapa Man United 3-1. Simba Sport yajipanga kuivaa Al Ahly kwenye Super League Oktoba 20. Gazeti la Mwanahabari linasema mkutano wa IGRF kuing'alisha Tanzania, mtendaji mkuu TANROADS ataja PPP mkombozi miundombinu ya barabara. Gazeti lingine gazeti la Jamvi la Habari linasema unaweza kuwatofautisha. Hapa wameeleza vitu tofauti ambapo kuna picha iliyopigwa mwaka 2022 wakati Doto anagombea ubunge wa Bukombe na Kulwa Busanda zazua utani mkubwa mtandaoni katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Majaliwa awakilisha Dr. Samia Zimbabwe. Katika gazeti la Uhuru la michezo ambao anasema Yanga kituo ni fainali kafu. Simba wasema waleteni hawa Al Ahly, sisi tunawahitaji. Umuhimu wa kutunza kucha ili kuongeza mvuto, hapo wameeleza bidada hapo Wema. Na Arsenal yaipasua Man United kibabe. Gazeti la Uhuru nasema mkutano wa kilimo kuwakutanisha marais 7. Gazeti la Majira nasema Simba Sport waahidi kuishangaza Al Ahly, Klamu Miquissone gari limewaka. Yanga Sport waiandalia mikakati mizito Al Merrikh. Na gazeti la Majira linasema serikali ya wavaa vikali wanasiasa. Mageuzi ya Samia yaleta mkutano wa IGRF nchini. Gazeti la michezo linasema Robertinho aipania Power Dynamos. Hii ni Habari Leo michezo. Gazeti la Mwanahabari linasema mataifa 70 kujadili mifumo chakula da. Bashe asema tutafika lengo kukuza kilimo 10%. Gazeti la michezo Nipashe linasema mastaa Simba wayonya Al Ahly. African Football League. Mama wa Aziz Ki amwanika Yanga. Na hii ni gazeti la Nipashe. Gazeti lingine gazeti la Nipashe linasema fursa tele hizi hapa, mkutano mifumo ya chakula, Lissu aibuka na tuhuma nzito, wasiojulikana wavunja kanisa waiba sakramenti. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti lingine gazeti la Mwananchi ambalo linasema mawaziri waanika fursa za mkutano wa IGRF nchini. Kivumbi uchaguzi chaibua wadau, na pacha Eliudi na Elikana katika changamoto mpya. Hawa ni madogo hawa. Hili ni gazeti la Mwananchi, gazeti hili ambalo linanipa nafasi mimi kuweza kumaliza yale magazeti yangu ya leo niliyokuwa nimekuandalia. Mimi ni Jepson Paul. Kwa leo sina la ziada, niseme asante kwa kuweza kuwa na mimi. Hii ni Jepson Paul TV, kama bado hujasubscribe Jepson Paul TV, na kualika uweze kusubscribe Jepson Paul TV, alafu komenti. Komenti yako ni muhimu kuhusiana na jinsi unaonaje kipindi hiki cha magazeti, wapi tuongeze, wapi tufanye mabadiliko. Hii ni Jepson Paul TV. Sina la ziada kwa leo, niseme asante.